Elimu mtoto wa kisichana hapa Makueni.
Na Wizara ya Elimu imepokea mchango wa sodo 171,000 kutoka kwa shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID. Mchango huo utawanufaisha ama utawasaidia sana wasichana wasiojiweza katika shule za msingi na zile za upili, kulingana na juhudi za serikali za kuwezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang amesema kuwa sodo hizo zitaleta tofauti kubwa katika maisha ya wasichana wadogo shuleni. Belio aliongezea kusema kwamba utoaji huo umepunguza viwango vya wanafunzi wanaoacha shule ama masomo yao na kuboresha matokeo yao shuleni.
The USAID has donated 171,000 packets of sanitary towels to benefit vulnerable girls in primary and junior school. These 171,000 packets will be able to support more than 500,000 girls in our schools. The government of Kenya has set aside 940 million towards the sanitary tiles program. The sanitary tiles intervention is required to address the needs of many girls at the menstrual age in schools whose greatest challenge is absenteeism in schools.
Of our long-standing partnership with Kenya. Its partnership built on a shared commitment to education and the boundless potential of the Kenyan people. Together, we've made great progress, and working together, we will continue to support Kenya's students to achieve their fullest potential.
Na kizaazaa kilishuhudiwa katika